Msikilizaji mpendwa, wakati huu jeneza lenye mwili wa Baba Askofu Bernardin Francis Mfumbusa likishushwa kaburini taratibu.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, Mbugi TV, Mufilipi Media, Septoni TV, Usambara TV pamoja na vyombo vingine vya habari ambavyo tunashirikiana navyo siku hii ya leo.
Sambara, Bikira Maria Mama Huruma TV.
Okay, Bikira Maria Mama wa Huruma TV na vyombo vingine vya habari ambavyo tumeshirikiana navyo. Wakati huu sasa ni wakati wa maziko ya Mhashamu Bernardin Mfumbusa ambapo anazikwa katika kanisa hili kuu la Roho Mtakatifu hapa Jimbo Katoliki Kondoa, na wakati huu sasa mwili wake unashushwa kaburini, ishara ya kwamba tayari ameshakwisha maliza safari ya maisha yake hapa duniani na hivyo anarudi udongoni, sehemu ambako alitoka. Mungu mwenyewe alimuumba kutoka katika udongo, na siku hii ya leo basi kupitia udongo anarudi mavumbini. Basi tuendelee kumwombea baba yetu huyu mpendwa, ili kile ambacho kilipungua katika maisha yake, aidha ya Kikristo au maisha yake ya kawaida ya kijamii, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na amkaribishe kwake mbinguni kwenye furaha ya uzima wa milele, kama ambavyo wanaimba wanakwaya wetu kwamba hapa leo, hapa we msafiri, simama na tazama, nimekufa leo, lakini kesho ni zamu yako. Hiyo inatukumbusha kwamba sisi sote tu wasafiri, na siku moja basi tutamaliza safari yetu ya maisha hapa duniani, tutamwelekea Mwenyezi Mungu ambaye anatuita kwake, kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, na kwamba jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Basi kama nilivyokuambia hapo awali, tuendelee kumwombea kwa sababu hiyo ndio zawadi ya pekee ambayo tunaweza kumpa Mhashamu Bernardin Mfumbusa baada ya safari yake ya maisha hapa duniani kutamatika. Basi turudi katika eneo lile la maziko, kisha baadaye tutakwambia nini ambacho kinaendelea.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Watakaowakilisha wakati wa kuweka udongo